Ndugu zangu, tumeona katika kisa kifupi katika darsa iliyopita, Imamu Ahmad bin Hanbal anamchagua mwanamke ambaye rangi yake imekuwa hafifu na ana kasoro ya jicho, na anasema amemchagua kwa baraka za Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini Imamu Ahmad alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Dunia asili yake ni starehe, ni raha, lakini starehe iliyokuwa bora zaidi kuliko starehe zote duniani ni kupata mke mwema, mke mkamilifu wa dini, mke mkamilifu wa tabia na mke mwenye akili. Ukipata mke mwenye akili, mkamilifu wa dini na tabia, wewe utakuwa umebeba na umepata starehe iliyokuwa bora kuliko starehe zote duniani unazozijua na zile ambazo hauzijui. Ndugu zangu, at-tayyibuna lit-tayyibat, wanamume wazuri, wanamume wema, sawa yao wapate wanawake waliokuwa wema. Kinyume cha hapo, tutakuwa tumetengeneza sababu miongoni mwa sababu za mashakili na matatizo katika ndoa. Mwanamke mwema, mwanaume mwema, mke anakuwa si mwema, hana tabia njema. Tusitarajiwe kupatikana amani na starehe ya ndoa ama na starehe ya dunia kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotueleza. Mwanamke mwema, mwanamume muovu, tusitarajie hapa tunaweza kuwasalimisha hawa wawili na kuepusha na matatizo makubwa, kwa sababu kila nyumba ina mashakili, lakini mashakili yanatofautiana. Kuna yale yanakuwa madogo madogo ya kawaida, na kuna mashakili au matatizo yaliyozidi na kupita kiwango cha wastani. Kwa miongoni mwa sababu hizo ni watu leo hii kutoangalia mwanaume anakuja kuposa ana sifa zipi, ana vigezo vipi. Hawaangalii vigezo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevieleza, wala wenye kuchagua kadhalika hawaangalii vigezo ambavyo vimependekezwa na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.